Taarifa kamili mtazamaji, na asante sana kwa kutuchagua, lakini kubwa zaidi kwa kututeua kama kitovu cha habari za kweli na za kuaminika. Mienye wako Andrine Kilemi, mwenzangu pembeni kwenye lugha ya ishara ni Roda Nyamai. Na huku matokeo ya uchunguzi wa malipo ya hewa ya takriban shilingi milioni zaidi ya 80 uliofanywa na kamati maalum ya bunge la Kericho yakitarajiwa kusomwa rasmi katika bunge siku ya Jumanne, wakazi wamesalia na maswali mazito na mioyo iliyojaa huzuni na hasira. Mwanahabari wetu Collins Kiplagat amevalia njuga taarifa hiyo na sasa anatupakulia.
Ni hali ya kuvunja moyo baada ya kubainika kuwa baadhi ya kandarasi zilizotolewa na serikali ya kaunti ya Kericho zililipwa kikamilifu, lakini kazi haikufanyika hata kidogo. Wakandarasi walilipwa pesa za umma, lakini miradi haikuonekana. Ni kama ndoto ya matumaini iliyogeuka jinamizi kwa mwananchi wa kawaida. Katika mji wa Kipkelion, vyumba vinavyomilikiwa na serikali ya kaunti ya Kericho vimekuwa miongoni mwa maeneo yaliyoibuliwa kwenye uchunguzi huo. Kulingana na ripoti iliyowasilishwa mbele ya kamati maalum, vyumba hivyo vilionekana kwenye karatasi kama vimekarabatiwa, lakini hali halisi ni tofauti kabisa.
Hizi nyumba ambao inasemekana iliwekwa pesa almost 2.9 million, na tukiangalia hakuna kazi imefanywa, lakini mtu wa kandarasi mwenye alipewa kandarasi amelipwa pesa yote.
Taarifa hizi zimechochea hisia kali miongoni mwa wakazi ambao sasa wanasema kwa uchungu kwamba ufisadi umekita mizizi kwa kiwango cha kutisha ndani ya kaunti ya Kericho.
Hii maneno ya ufisadi imeenea sana Kericho.
Gavana kuita watu ya media kwenda kuelezea kwamba pesa zimepotea namna gani.
Hisia hizi zimeongezeka zaidi baada ya wakazi kugundua kuwa baadhi ya vyumba bado vina mabati ya zamani maarufu kama asbestos, ambaye ni hatari kiafya. Wakazi wanahofia kuambukizwa maradhi kama saratani kutokana na kuishi katika mazingira hayo.
Unaona hizi mabati ingestahili itolewe kitambo. Hii mabati inasemekana inaleta ugonjwa wa kansa.
Kile ambacho kimechochea moto wa maswali zaidi ni taarifa ya mfichuzi wa siri za ufisadi naibu gavana wa Kericho Daktari Fred Kirui. Ufichuzi huu umeonekana kama bomu lililolipuka likifichua visa vya ufisadi vinavyodaiwa kuendelea katika serikali ya gavana Eric Mutai.
Shida yako ni watu wenye wako chini yako. You keep on supporting the problem. You keep on supporting the cancer. Hii ndio watu wanaitwa cancer, si asbestos, hii ndio watu wanaitwa cancer hii. Tukiongea ukweli kabla tupate whistleblower juu ni mtu mkubwa kwa serikali, hii vitu tutamaliza hapa chini. Mr. Governor, choose one thing, resign as a humble man. Wacha watu wengine wasapotiwe.
Wakati alisikia kwamba hawa ADA committee wanakuja, akaleta marangi usiku na alikuwa alete mabati. Na akafika hiyo usiku anataka amisha watu wenye wanaishi hapo ndani wahame ndio aweze kurekebisha hizo mabati.
Hizi ni vyumba vinavyomilikiwa na serikali ya kaunti ya Kericho, lakini kwa sasa viko katikati ya madai ya ufisadi. Ingawa ripoti zinaeleza kuwa vyumba hivi vimeweza kukarabatiwa na pesa za umma, lakini hii ndio hali halisi. Kiplagat Collins, runinga ya TV47 kutoka eneo bunge la Kipkelion Magharibi kwenye kaunti ya Kericho.